Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu ametangaza rasmi nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa ambayo kwa sasa inashikiliwa na Freeman Mbowe. Akitangaza nia yake hiyo leo jijini Dar es Salaam Disemba 12, 2024, Lissu amesema, kwa sasa mimi ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, lakini pia nimewahi kuwa rais wa TLS, wakili, mwanaharakati na mtetezi wa wananchi pamoja na nafasi nyingine. Kwa sasa zote hizi naamini wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama taifa. Napenda kuwajulisha rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti na badala yake nimewasilisha rasmi kusudio langu la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu kwa maana ya Chadema. Utakumbuka pia siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mheshimiwa Tundu Lissu alizungumza kwamba leo hii Alhamis saa 5 kamili atalihutubia taifa kupitia press conference ambapo atazungumza na waandishi wa habari. Sasa hicho ndio kitu ambacho amekizungumza sasa hivi, ametangaza nia ya kugombea wenyekiti wa Chadema ambapo nafasi hiyo inashikiliwa na Freeman Mbowe. Au vipi bwana? Huyu anasema akikosa wenyekiti ni CCM moja kwa moja. Huyu anasema hiyo inaweza ikawa anatafuta sababu ya kuhamia CCM, maana Mbowe hawezi kuangusha Wachaga. Huyu anasema Chadema wana akili nyingi sana. Huyu anasema kumeanza kuchangamka. Huyu anasema kumekucha. Huyu anasema atashinda wenyekiti wa Chadema ila sio urais. Huyu anasema Chadema sasa wameanza kujitambua. Huyu anasema kashapita huyu. Huyu anasema kila la heri mkuu People's Power. Huyu anasema hapo ndo tutajua alipigwa risasi na nani. Okay, huyu anasema ni wakati sahihi wa CDM kubadili uongozi wao ili kurejesha makali yao ya kiushindani 2025. Ameandika CDM. Okay. Sawa, huyu anasema wanaweza kuchambua hili ni waandishi wa Al Jazeera na CNN tu, au kwetu waendelee na Simba na Yanga zao au vipi? Wanasema naam, rais wa 2025 huyo hapo. Huyo anasema sema kimenuka. Huyo anasema palipo na moshi ujue kuna moto. Huyo anasema hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Okay. Huyo anasema tunaenda na Tundu Lissu. Kwa hiyo ndo hivyo, hiyo ndo nia ya Lissu. Yeye ametangaza kugombea wenyekiti wa Chadema au vipi bwana, ambapo nafasi hiyo sasa hivi inashikiliwa na Freeman Mbowe na amepeleka fomu ya kwamba hatogombea makamu mwenyekiti bali ni mwenyekiti. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii nia ambayo Lissu ametangaza? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.